Tunaanza na sajili ya hospitalini. Hospitali ni wapi? Naam, nyosha mkono. Hospitali ni wapi? Naam. Sehemu ambapo watu wanakwenda kupata matibabu. Vizuri sana. Kwa hivyo hospitali ni mahali ambapo huduma za matibabu na ushauri kuhusu afya hutolewa. Kwa hivyo tusome mfano ule hapa.
Hapa ni hospitalini. Mgonjwa ameenda kumwona daktari. Daktari: karibu ndani. Mgonjwa: asante. Daktari: jina lako nani? Mgonjwa: Amani Mtulivu. Daktari: nini shida yako? Mgonjwa: nakohoa sana, kifua kinaniuma na mara nyingine nahisi baridi. Daktari: hali hiyo ilianza lini? Mgonjwa: mwezi mmoja uliopita. Daktari: umewahi kupata matibabu yoyote kwingine? Mgonjwa: nilienda kwa mganga wa kienyeji akanipa dawa ambayo sijui jina lake. Hata hivyo sikupata nafuu. Daktari: hebu lala hapa kitandani nikufanyie uchunguzi. Daktari anachukua stethoscope na kuanza kumpima mgonjwa. Anampima mapigo ya moyo kisha anamwambia aketi kitini. Anachukua dawa na kumpatia mgonjwa kunywa. Pia anampatia tembe za dawa kumeza. Daktari: usipopata afueni urudi tena. Mgonjwa: asante daktari. Anatoka.
Kwa hivyo ndio maana nimekwambia pale hospitalini ni mahali ambapo huduma za matibabu na ushauri kuhusu afya hutolewa. Si huduma za matibabu, hata ushauri unapewa. Si unakwenda pale unapewa ushauri kuhusu jinsi ambavyo utajikinga na ukimwi, jinsi ambavyo utamtunza mtoto wako iwapo umemjifungua, si ndio? Naam. Kwa hivyo kuna sifa za sajili ile au lugha inayotumiwa sehemu ile hospitali. Kwanza kuna msamiati wa kipekee ambao unatumiwa sehemu ile pekee, yaani kuhusu shughuli zinazoendelezwa pale hospitalini. Kwa mfano kuna msamiati wa magonjwa, wa njia za kutibu na pia na dawa. Tulisema msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Kwa hivyo msamiati unaohusu vyombo vya kimatibabu hutumiwa pale kama vile sindano, machela, maabara, x-ray, teleskopu. Machela ni gani? Inatumiwa kufanya nini? Kumbeba mgonjwa. Pili, lugha ya hospitali ni ya kuhoji na kudadisi kwingi. Yaani pale ina maswali mengi sana, kuna kuulizwa maswali sana. Kwa mfano, kwa sababu wakati mwingi kwenye mtihani unaambiwa uandike sifa za sajili ya hospitalini, sehemu ya matibabu, kisha utoe mfano. Kwa hivyo utatoa mifano kama maswali yapi ambayo unaulizwa: unaumwa wapi? Ulianza kuugua lini? Hali hii imewahi kukupata hapo awali? Kuna watu wengine katika familia yenu ambao wamewahi kuwa na hali kama hii? Je, umewahi kupata matibabu mengine hapo awali? Umekuwa ukitumia dawa gani na kwa muda gani? Sasa hapa ndipo nataka kutahadharisha wewe kama mwanafunzi. Unaona, unaulizwa daktari, unaumwa na wapi? Nina malaria. Unaulizwa unaumwa na wapi? Unasema una malaria. Wewe ni daktari. Wewe ni daktari. Unaulizwa umekuwa ukitumia dawa gani? Mara moja. Mara moja ni mara, nani alikupa, nani alikwambia unywe mara moja? Ukiumwa Unapaswa kwenda kwa daktari, unamwambia unaumwa na wapi, ndio anaagiza nini? Dawa kulingana na sehemu ambayo unaumwa. Unaweza kuwa unaumwa na kichwa na si kuhusu hata kuhusu ati umeumwa na umbu. Inaweza kuwa shida imetoka mahali kwingine, lakini wewe unajua ni malaria. Ili ujue unaugua malaria, lazima ufanyiwe nini? Uchunguzi wa damu, si ndio? Unafanya uchunguzi wa damu, inapelekwa kwenye maabara. Lakini wewe ukiulizwa unaumwa na wapi, nina malaria, kwa sababu wewe ni daktari. Kwa hivyo ndio maana nakwambia lugha hii ni ya kudadisi na kuhoji kwingi. Pia lugha ya sehemu ya hospitali huwa ni lugha yenye siri, inawatenga watu kimakusudi. Ili unajua hapa inataka kufanya nini? Kuficha siri zinazohusiana na maradhi. Ukienda pale umepimwa, si daktari anasema uende upimwe, alafu unagundulika wewe una virusi vya ukimwi. Unataka uandikiwe pale una ukimwi na daktari, una ukimwi. Unajua kila mtu anaona, si kitambo kuna mahali ulikuwa unaandikiwa. Sasa unataka kila mtu ajue una ukimwi. Ungependa kila mtu ajue wewe una virusi. Ndio maana tunasema ile lugha ni ya siri. Au tuseme wewe, mambo mawili watu wanaogopa. Ugonjwa ukimwi na wewe una magonjwa ya sehemu za siri, magonjwa ya zinaa. Watu wanakwambia gonorea, gonorea. Umetoka hapa Wili, umekwenda hospitali, umepelekwa na mwangalizi matron. Anapata una syphilis. Unataka daktari aambie, andike pale matron asome Wili ana syphilis. Sijasema Wili ana syphilis, napeana mfano. Dakika mbili. Wewe ndio ulikuwa unajua dakika mbili darasa nzima limejua. Tukifika kula chamcha shule nzima. Wanakuambia hawajui hata unaambukizwa vile, lakini wote wanakuambia, wanakuambia usishike karai yangu. Usishike kila mtu. Ndio maana tunadumisha nini? Siri. Kwa sababu watu magonjwa yanaambatana vitu vingi sana. Watu wanaanza kukuogopa. Ugonjwa mwingine upi watu wanaogopa? Upi? Mawili ndio watu wanaogopa sana. Ugonjwa upi mwingine? Corona, Corona si mtu alikuwa anavaa nini? Barakoa. Na iwapo wewe ulipoteza hamu ya chakula, si hamu tu ya chakula, ulikuwa huwezi kufanya nini wakati ambapo unakula chakula usikii nini ladha, umepoteza ile ladha ya chakula, huwezi ukasikia ni chumvi au ni sukari, ulishikwa na corona. Tatu ni lugha yenye matumaini. Hakuna wakati ulikwenda hospitali daktari akakwambia kilo uko karibu kufa. Uko karibu kufa. Kuna wakati daktari anamwangalia sema, kidogo tu, kidogo tu, fadhali wewe umekuja. Huyu si daktari. Daktari siku zote anakuambia kuna nini? Matumaini. Juzi nikakwenda kwenye daktari, kwa daktari wa ngozi anaitwa dermatologist. Akanikagua, nikamwambia we, vipele vimekuwa vingi we. Hey, lazima unipe dawa. Akaniambia hata si vingi. Na mimi nina kioo. Alafu ananidanganya. Yaani kazi ya daktari ndio nakwambia nini? Ni kupeana nini? Matumaini. Hata ukifika pale na unachungulia kaburi hivi, unachungulia kaburi, anakwambia Daud, bado umefanya vizuri kuja, unapona. Unapona, tunajua tu utakufa leo. Anajua utakufa leo, lakini anakwambia utafanya nini? Kwa hivyo ni lugha inayompa mtu matumaini, anakwambia ugua pole. Angalia hapa kwenye mfano wetu, niambie mahali ambapo anampa matumaini. Anamwambia nini? Anamwambia nini hapa? Usipopata afueni urudi tena. Huyo hajamwambia sikupata nafuu, hebu lala hapa kitandani kufanyie. Huyu hakumpa, nitakupa mfano mwingine. Lazima akwambie kuwa utapata nafuu, Anakwambia kuwa utapona leo, utaacha kuumwa, nakupa nafuu. Pia ni lugha ya unyenyekevu, ya kunyenyekea. Kwa sababu ni unyenyekevu na upole. Unaona wewe ni mgonjwa, lazima uzungumze kwa upole. Si ukiwa mgonjwa upigi kelele. Ndio maana wakati mwingi ukienda kwenye hospitali hasa hizi za umma, unasikia yule mtu akikupigia kelele.
Kwa sababu uko mgonjwa unashangaa huyu mtu ananipigia kelele kwa nini mimi ni mgonjwa? Ungekuwa na siha njema ungesikia kelele. Ungeona tu ni kama anazungumza kawaida. Lakini wakati huo hata daktari akuuliza unaumwa na wapi, unaambia naumwa na wapi. Wakati unaumwa hapa darasani, ukienda kumuona mwangalizi pale unakuwa we. Sasa hivi hata ukiuliza daktari mwalimu unaumwa na wapi? Hata nikikuuliza pale Daud unaenda wapi? Naumwa na shingo. Naumwa na upole, eh? Ni lugha ya kunyenyekea kwa sababu unaumwa. Hata wakati huo ndio ujue ni lugha unaambiwa daktari anakuambia pole sana, utapata nini? Nafuu. Anakuambia tunakuombea upone haraka. Ni lugha, mifano ndio utapeana. Mifano mingine ni ugua pole, ugua pole. Pia kauli za matibabu zimefupishwa. Unapata mtu ameambiwa 2 mara 3 kwa siku. Yaani ameandikiwa pale 2 mara 3 kwa siku ni unywe ile dawa, si ndio? Umeandikiwa 2 mara 3 badala ya meza tembe 2 asubuhi, 2 mchana na 2 nini usiku. Unaandikiwa kwa kifupi. Au wakati mwingine nimekupa mfano pale unaambiwa mwingine badala ya kuambiwa mgonjwa mwingine tafadhali aingie. Kwa hivyo ni kauli zimefupishwa. Pia lugha ya mkato hutumiwa. Uzungumzi kwa kirefu. Unaona mtu amesema, ameandika pale daktari joto baridi, na maana kuwa mgonjwa anahisi joto wakati fulani na wakati mwingine anahisi nini? Baridi. Pia lugha ya hisabati hutumiwa, hesabu. Si unaona mtu ameandikiwa 1 times 3. Unaambiwa umeze tembe moja asubuhi, mchana na usiku. Haya, pia utapata kuna, umeshawahi kunywa dawa ambayo imeandikwa 1 mara 4? Unakunywa baada ya masaa mangapi? Baada ya 6. After every 6 hours, si ndio? Kwa sababu kwa siku ni saa ngapi? 24. Kwa hiyo saa 6 unakunywa, 6 unakunywa. Na iwe mara 4. Hiyo dawa inakuwa ni mbaya sana. Mwisho kuna utoozi mwingi sana. Utoozi mwingi sana kwa sababu maneno mengi yanatolewa kutoka Kiingereza. Maneno kama vile daktari, hospitali, yanatolewa, x-ray, si umeona? Pia kuna kuchanganya ndimi sana. Hatukuandika, ongezea pale kuna kuchanganya ndimi. Kwa hivyo unachanganya Kiswahili na Kiingereza au Kiswahili na lugha za kiasili, kwa sababu lazima uelewana. Pia baadhi ya majina yanapatikana kwa Kiingereza, tuseme majina ya dawa. Pia sifa tofauti ni kuwa lugha ya moja kwa moja hutumiwa. Kumbuka wale ambao wanakwenda hospitali ni watu wa kawaida, si ndio? Ni watu wa kawaida ambao wengine hawajasoma. Nyanya anakwenda na hajasoma, hajakwenda skuli. Kwa hivyo lugha ni ile inayoeleweka kwa urahisi. Ndio maana tunasema ni lugha ya moja kwa moja hutumiwa. Ongeza hapo. Inatumiwa bila mafumbo. Wakati ulikuwa unasoma kuhusu lugha ile unyenyekevu, sema hapo mgonjwa ndio huzungumza kwa unyenyekevu. Si unajua hivyo, tumesema hivyo. Hayo ndio tu yako pale kuhusu lugha ya hospitali.